Karibu tuende kwenye fainali ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa kwa majuma kadhaa haya, karibu wiki mbili tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunafikia kwenye kilele hiki, mechi kati ya Uganda dhidi ya Tanzania, fainali hii ya hawa wote ambao wanakwenda nchini Mauritania mwakani 2021 kwenye michuano ya Under 20 ya Afrika. Wote wamefuzu kwa pamoja, lakini sasa lazima apatikane mmoja mbabe kuliko mwingine. Mapema tu jezi zilitangulia za timu ya Tanzania. Kumbuka kwenye mchezo wa leo wako ugenini, kwa hiyo wanavaa zile jezi ambazo ni za ugenini, kwa maana jezi za njano. Mechi hii ni dressing room ya vijana wa timu ya Uganda ambayo ukitazama kwenye kikosi chao cha leo wachache sana ndio wanaonekana kutokuwepo. Hakuna mabadiliko yoyote kwenye kikosi chao, wengi wanaoanza ni wale wale, na mwali mwenyewe ndo huyu sasa analetwa. Kumbuka huyu anamilikiwa na Tanzania, kwa hiyo ni sema vijana Tanzania kupambania kombe, wapambanie kombe ili liendelee kubaki Tanzania kwa mwaka mwingine tena. Mtu kabeba kombe na ameonekana kombe zuri, na ndo hivyo, hili ndo litagombaniwa hapa. Hili wa Uganda wenyewe wanakuambia wamekuja kulipa kisasi cha naam. Ni wakati wa timu zote kuingia. Tanzania tusionekana kama tumeingiza under 15, tuweze kupambana nao sawa sawa.
Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Byekwaso Mchama yeye ndo kocha wa timu ya Uganda na kikosi chake ni kile kile hakijabadilika na kilichocheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Kenya. Ni wale wale wameanza wale wale kwenye kikosi hicho cha timu ya Uganda. Kwa upande wa Tanzania mabadiliko ni wachezaji wawili kule mbele wamebadilika. Jezi nambari 8 na 14. Makocha wa timu ya Tanzania hao. Mwamuzi wa leo ni El Sidig Mohamed, yeye ndio mwenye dhamana ukisha taratibu zote zinafuata. El Sidig Mohamed El Terefe. Kabumbu likianza, wakianza Uganda, karibu kwenye finali, karibu kwenye under 20 2020, maana ni under 20 ya 2020, kwa unasema under 20 2020. Lakini wakati huo pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa amewasili hapa, ndio anawasili sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasili kwenye uwanja huu wa Black Rhino Academy. Kwa ndani tena kule kwa Sopu, kwako Elfini Hamdun anajitangulizia. Hamdun bado anaingia ndani ya box. Hamdun namna gani, bado jepesi na wai, goalkeeper anakamata mikono yake ile. Elfini Hamdun kama aendi, kumbe ndo alikuwa anazidi kusogea na kitambaa nacho yeye leo akicheza nambari 8 kiungo mshambuliaji. Sopu anapoteza mpira Sopu kwa Steve Serwadda. Ingiza ndani huku Yiga kenda nje. Kumbuka Najibu Yiga ndo alikuwa kwenye kikosi cha Uganda under 17 waliochukua ubingwa pale Dar es Salaam kwenye leza ile Frank George. David Kameta Duchu tumbukiza ndefu ndani kule kwa lango la timu ya Uganda na Kauzuri anakamata goalkeeper Jackie Komakechi. Hamisi Suleimani Sopu anaingiza ndani kule Elfini Hamduni anatafuta nafasi, anawekwa chini, free kick wanapata Tanzania. Unamtaka Waji na Pascal Msindo, unamtafuta ubaya maeneo kama yale, akipata free kick za hivi bila shaka mmoja wao ndo anapiga, wameruhusiwa kupiga. Anaipiga Sopu, inapaa juu ya lango. Under 20 kwa nchi za CECAFA kwa mwaka huu wanapata free kick Uganda kwenye pembe pale, anagonga free kick ile pamoja na Mugurusi, ameiacha, piga ndani kule, wanatangulia Uganda. Uganda wanatangulia, Uganda wanatangulia, Uganda wanatangulia kupata goli kwenye mchezo wa fainali.
Dhidi ya Tanzania. Ilipigwa free kick ile na Najibu Yiga, golikipa ukamteleza mpira ule. Golikipa umemteleza ukaenda kwenye nyavu. Kwa hiyo Najibu Yiga anaiandikia goli timu ya Uganda.
Goal for Uganda national team, scored by the player jersey number 16, Nicole Basanga.
Katika harakati za kudaka mpira umemponyoka golikipa wa Tanzania Zuberi Masudi. Mbele kule tena kwa Najib. Mfungaji wa goli Najibu Yiga anaingiza ndani kule, kaa uzuri wakati golikipa Zuberi Masudi. Huyo ndio Frank George Midi wa mpira. Jaza ndani kule, namna gani? Ilitumbukizwa ndani kule, akaruka Anwar Jabiri. Ndefu ndani huku. Pambana pambana Samuel Onditi. Namna gani Samuel? Alizembea ile Samuel Onditi. Alituliza lakini akaitulizia ndani. Akataka kutumia mabavu akasahau Waganda wana nguvu. Bitiwa Mugurusi, Alfin Hamdun, Pascal Msindo. Msindo anaingia nao ndani, anawekwa chini. Na ndicho anachokitafuta mara zote. Piga shuti la moja kwa moja linakwenda nje. Cheza na Helfin Hamdun. Midofini anajaribu mwenye shuti la chini chini ile lakini halina nguvu. Mugurusi. Yiga chomeka ndani ile nafasi kwa Bogere na kaa uzuri golikipa anaicheza. Bado Yiga paiza juu ya lango. Goal kick. Tumbukizwa pasi moja tata sana ile. Timing ya goalkeeper ikawa nzuri, la sivyo Shaban Duchu anawekwa chini. Free kick unapiga Tanzania kuchukua kombe muhimu. Duchu anatumbukiza ndani kule, bado bendera iko juu imetikisika. Line 2 ametikisa bendera na amezunguka. Ni penalty. Ni penalty, amezunguka line 2. Line 2. Musa Ramadhani alipiga mpira ule akatikisa kibendera line kile. Akasema a, hatuchezi hivyo. Tena piga Abdul Hamis Suleiman. Sopu anaisawazishia Tanzania. Abdul Hamis Suleiman Sopu anairejesha Tanzania mchezoni. Line akaiona akatikisa kibendera akasema mchezo wa namna hiyo hakuna.
Abdul Hamis Suleiman. Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Tanzania limefungwa na mchezaji jezi nambari 20 Abdul Hamis Suleiman.
Abdul Hamis Suleiman Sopu, kijana alotoka Serengeti Boys akaenda Simba B, akaona hapati nafasi akaenda Ndanda. Kayondo, goalkeeper katoka kaukosa mara ya pili, kipa anakosa timing. Naam, sasa kaukamata. Kadi ya njano ikienda kwa Bobos Byaruhanga. Abdul Hamis kacheza ndivyo sivyo Kizito Gavin, na kadi ya njano inakwenda kwake kapteni. Amecheza faul wakati mtu ana mpira. Kizito Gavin, kadi ya njano. Cheza na Helfin Hamdun, David Kameta. Duchu anatumbukiza kubwa ndani kule, kaa uzuri anaondosha. Mwamuzi anasema kuna foul, amesukumwa mtu kwenye box la Uganda. Na Anwar Jabiri alionekana kupata lift kidogo. Helfin Hamdun anaitupa mbali na yeye huko kumtafuta Sopu na imemkuta Sopu. Alitaka kusafisha hapo kwa kutumia Sopu, mpira ule ukapaa juu ya lango. Touch nzuri sana ile. Maili Mugurusi anajitengenezea, Mugurusi anapiga ndani kule, anacheza golikipa anautoa nje. Alikuwa anausogeza tu na wenyewe akakubali kusogezeka. Rusha chini tena kwa Byaruhanga Bobos. Weka kule kwa Najibu Yiga. Najibu anatumbukiza ndefu ndani kule, nafasi kwa Uganda. Wanapata goli la pili Uganda. Goli la pili wanapata Uganda. Goli la pili wanapata Uganda.
Unaonekana kama una madhara hivi. Iliyoko pembeni kule kwa Najibu Igi ambaye ni mfungaji wa goli la kwanza, akaitumbukiza ndani kule,
Goal for Uganda national team, scored by the player jersey number 8, Steven Serwada.
akaimalizia Steven Serwada, kiungo mshambuliaji wa timu ya Uganda nambari 8,
Goli la timu ya taifa ya Uganda limefungwa na mchezaji jezi namba 8, Steven Serwada.
akautapu tu ini, hakuwa na lingine la kufanya. Steve Serwada anarusha juu juu kule, kaa uzuri Pascal Msindo, bado Kizito tumbukiza chini chini kule, imetesetiwa mtu, nafasi nyingine kwa Uganda, mwamuzi kafunika, ni penalty. Dakika za mwishoni mwishoni, Kizito Gavin aliiweka ile, akatengewa na dhahiri ni penalty, wala haina mashaka, haina mashaka yoyote, haina makando kando, ni penalty. Vita ya Ivan Bogere na Masudi. Bogere anapiga ile na kwenda nje, anapiga nje ile Ivan Bogere, na wakati huo ni mapumziko,
Half time,
wakati huo pia ni mapumziko.
Uganda 2, Tanzania 1. Mapumziko, Tanzania,
Wanalalamika hapa Sudani Kusini, kwa nini mmekosa? Mngepata nyie basi.
Uganda goli 2, Tanzania goli 1.
Na nini nini wengine unakatika. Imepiga mwamba kaenda nje. Magoli yanabaki yale yale mawili. Filimbi ya muamuzi kutoka nchini Sudani, El Sidid Mohamed El Terefe, ndio inaashiria kwamba sasa tunakwenda kwenye kipindi cha pili. Tunakwenda kipindi cha pili. Ila mgumu mwamuzi kameza filimbi. Haya, Mugurusi weka pembeni kule kwa Ivan Bogere, tackling maridadi ile. Bado Bogere anaingiza ndani, katuliza Mugurusi peke yake, kwenda nje. Pasi nzuri ile alipata Ismail Mugurusi, lakini target yake ilikuwa sawa sawa. Musa Ismail Mugurusi ingiza ndani kule, anacheza watu tena Mugurusi. Mugurusi anaingiza ndani, anakaa namna gani beki ule? Nakosa wenyewe tena nafasi ile Uganda. Mabeki wa Tanzania walijichanganya pale, Uganda wao wenyewe tu wangeweza kupata goli lingine la tatu. Helfin Hamdun enda kukaba vibaya. Kevin John anaingia na kuchukua nafasi ya Musa Jacob.
Substitution for Tanzania national team. Out player jersey number 14, Musa Jacob.
Anaingia Kevin John.
In player jersey number 10, Kelvin John.
Kevin John anaingia kwa upande wa Tanzania na anapewa kapteni wake, mtu hataki lawama.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Tanzania, anatoka mchezaji jezi nambari 14 Musa.
Kayondo rusha mrefu ndani kule, goalkeeper ameukosa. Mara ya tatu hii. Kwa pambane sana, alikosea timing ule kidogo tu. Steven Serwadda anaingiza ndani kule, kipa katoka tena kwa mara nyingine, goli la tatu. Timing ya goalkeeper wa Tanzania leo sio mara zote anazotoka anapishana na mpira. Wakati huu ameadhibiwa kwa kosa hilo. Magoli matatu kwa Uganda, katoka off timing kabisa. Uganda anapata goli la tatu hapa. Magoli matatu kwa Uganda, Tanzania goli moja.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Tanzania, anatoka mchezaji jezi nambari 6
Toa Frank George, anaingia Anderson Kimweri.
Frank George, anaingia mchezaji jezi nambari 17.
Duchu tumbukiza ndani kule na kaa uzuri Uganda. Anapapara yoyote. Wametumia mabavu Kevin John katika kukaba. Sasa mpaka anyanyuke pale, naona ameamua kuita Machela.
Abdul Kayondo, na mwamuzi akigundua hizo huwa haiti daktari, anaita watu wa machela wakutoe. Mugurusi anaitumbukiza ndani kule. Kwenye bench goalkeeper Zuberi Masudi,
Substitution for Tanzania national team.
nafasi yake
Out player number 18, Zuberi Masudi.
imechukuliwa sasa Razak Shekimweri.
In player number 1, Razak Shekimweri.
Razak Shekimweri,
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Tanzania, anatoka mchezaji jezi nambari 18 Zuberi Masudi, anaingia mchezaji jezi nambari 1 Razak Shekimweri.
Razak Shekimweri kijana kwa Mtibwa pale, na yeye pia apate nafasi hiyo. Tumbukiza ndani, anacheza ile, anapangua. Anaonekana na mawazo kweli kweli goalkeeper Zuberi Masudi, ni kawaida. Kisha chini kutena kwa Pascal Msindo, teleza, bado amewahi na ambao ameunawa, ndio aliunawa, lakini pia ulimbabatiza kwenye mwili wake. Kwenye mpira mambo haya yanatokea. Bwana Haji Msika mwingizo ndefu ndani kule. Hey, goli la nne, goli la nne. Hey, Uganda anapata goli la nne kama maskara maskara tu hivi. Ama hakika leo Uganda wanalipa kisasi. Uganda wamelipa kisasi. Ilipigwa ndefu sana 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 sana, haijaguswa, na kitendo cha kipa kugusa ndo amehalalisha goli hilo, kwa sababu lazima uguse na watu wawili mpira ili uwe goli. Yeye akausukumizia, timing yake ya kusogea mbele umbali mrefu sana, inawezekana zaidi ya mita 70.
Goal for Uganda national team, scored by the player jezi number 6, Kenneth Ssemakula. Goli kwa timu ya taifa ya Uganda imefungwa na mchezaji
Goli limefungwa na beki jezi nambari 6. Jezi ndefu ndani ile, cheza goalkeeper Tosha kapteni Kizito. Byaruhanga anaitumbukiza ndefu ndani kule, cheza goalkeeper. Kona. Seradwa anza fupi ile, Abdul Suleiman Sopu anataka kuonesha kwamba amefanywa ndivyo sivyo. Anaipiga kubwa, ingia ndani kule, Kevin John gonga mwamba, anakwenda nje. Tanguliziwa nzuri ile, kunjuka shuti la moja kwa moja, mbumbu laendelea. Kadi ile dhahiri haiwezi kuepeka, kadi ya njano akaonyeshwa Helfini Hamdun, piga fenti ile, akakutana na mbili zile mara baada ya kumtia harusi ile Julio Hoi, na kupoteza na kufungwa. Huku si kupoteza tu, wamefungwa Tanzania.
Saba Ivan. Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Uganda, anatoka mchezaji jezi nambari 16 Richard Basangwa, anaingia mchezaji jezi.
Asaba anaingia nafasi ya Basangwa, tumbukiza ndani huku, piga shoti ya chini chini la babatiza batiza, lakini kama nzuri goalkeeper Jackie Komakechi. Wabiona anaingia kuchukua nafasi ya Bobosi Byaruhanga.
Substitution for
Kutoka Byaruhanga wanaingia Wabiona.
Uganda national team, out player jezi number 15.
Naam, ni rasmi sasa, Uganda ndio mabingwa. Uganda ndio mabingwa wa CECAFA kwa mwaka 2020,
End of the match. Final result, Uganda 4, Tanzania 1. Uganda are the new CECAFA Under 20 AFCON champion 2020.
wakilipa kisasi kwa Tanzania kuchukua mwaka jana kule kwao, na wao Wamekuja kuchukua Tanzania. Kwa hiyo inakuwa ni wamesawazisha, inaweza kusema 1-1. Uganda wakienda kushabikia. Na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na saini mpira ule tayari kwa kuweza kutoa kwa waamuzi ambao wamechezesha mchezo wa fainali. Ameweka saini pale, inakuwa ni kumbukumbu pia kwa mwamuzi alochezesha mpambano huu wa leo ambaye anatoka nchini Sudan, anaitwa Al-Sidid Mohamed El-Trefe. Na kutokana na taratibu zile za CAF, medali unachukua mwenyewe kutokana na utaratibu ambao umewekwa, na inavyoonekana ni waamuzi wote ambao wamechezesha hapa. Namuona pia Mohamed Mkono, Martin Saanya, waamuzi wa Tanzania hao. Ni wale referee sasa,
The Fair Play Award is awarded to the national team of Tanzania. The Fair Play Award is awarded to the national team of Tanzania.
ni wale referee sasa. Kwa zawadi ya fair play amechukua
Zawadi ya kipa bora wa mashindano.
Jamhuri Julio. Sasa ni zamu ya mfungaji bora
Zawadi inayofuata ni zawadi ya mfungaji bora. The top scorer of the CECAFA Under 20 AFCON Qualifiers Tanzania 2020 is player jersey number 9 from Uganda, Ivan Bogere.
Ivan Bogere. Ni Ivan Bogere anakwenda kuchukua zawadi yake.
After that award, now him and Ivan Bogere, they are both tied up at 5 goals.
Ndo yes, nilikuwa nikujiuliza hapa na kuanza kuhesabu magoli yake kwa sababu nilipochoa najua Abdul Hamisi Suleiman naye ana magoli sawa sawa na wote wana magoli matano matano.
From Tanzania, jersey number 20, he's also having 5 goals.
Kuonekana nataka ufafanuzi kidogo hapa. Naona na wenyewe wameona ndio wako wawili. Kwa hiyo wanakwenda kuchukua na yeye, naye anakuwa ni sehemu ya top scorer Abdul Hamisi Suleiman Sopu, kijana wa Tanzania, naye pia akiwa na magoli yake matano.
The joint top scorer, him and Ivan Bogere are both tied up at 5 goals. Abdul Suleiman na Ivan Bogere wote wamefungana wakiwa na magoli 5.
Washindi watatu Sudani Kusini wakienda kuchukua medali zao wakiongozwa na Captain Dominic James mara baada ya kuwafunga Kenya. Anakwenda anachukua medali yake Dominic James akiongoza wenzake. Benchi zima mmoja mmoja akipita anachukua ya kwake. Na ni washindi wa pili sasa wa michuano ya CECAFA Under 20 kwa mwaka huu, Tanzania wakiongozwa na Kevin John kwenda kuchukua medali zao
Medali ya shaba inakabidhiwa kwa timu ya taifa ya Tanzania. Hongereni sana kwa kushika nafasi ya pili na kufuzu fainali za AFCON chini ya umri wa miaka 20 kwa msimu ujao.
jana, kila mmoja akichukua Abdul Suleiman, Kasim Shabani, Pascal Msindo, Shabani Kingazi huyu, wakianza daktari pia wa timu hiyo ambaye pia ni daktari wa Azam FC, kiongozi wa usalama akihakikisha kwamba naye anapata ya kwake. Haji Msika, kocha naye kachukua ya kwake. Mchezaji bora wa mashindano
Mchezaji bora wa mashindano ya CECAFA Under 20 AFCON Qualifiers, mchezaji jezi nambari 12 kutoka timu ya taifa ya Tanzania, Pascal Msindo. Hongera sana Pascal Msindo.
huyu anaitwa Pascali, na hiyo ndio zawadi, mchezaji bora kabisa Pascal Msindo ni kwamba moja kati ya mabeki ambao wameonyesha uhodari wa hali ya juu sana. Kipa bora ni kipa wa Sudani
Justin Simon.
Kusini Justin Simon. Justin ndo anakwenda kuchukua ya kwake,
Mabibi na mabwana, na sasa tuwakaribishe washindi wa medali ya dhahabu na mabingwa wapya wa CECAFA Under 20 AFCON Qualifiers Tanzania 2020, timu ya taifa ya Uganda.
anaongoza Mugurusi, anafuata Steven Seradwa, anafuata Abdul Kayondo, anafuata Bobosi Byaruhanga, ndo anakwenda kuchukua medali zao.
Nao kwa muda sasa karibu wiki mbili, kwa hiyo walau majina yale ameshaweka sawa sawa. Kayondo anafuatia, huyu ni Mugurusi, huyu ni Steve Serada, huyu ni Abdul Kayondo, kifuatiwa na kijana jezi nambari 6 Kenneth Semakula ambaye alifunga goli ile zaidi ya mita 70. Jezi nambari 2 anaweka yake sawa sawa kwamba anaye nayo, anaitwa Bosa Richard. Fuatiwa na kijana jezi nambari 13, huyo ni Raymond Onyai ambaye alicheza mechi ya nusu finali. Jezi nambari 16 akachukua ndio Richard Basangwa, kocha naye kachukua ya kwake, na ni benchi zima sasa linafuata la sema technical staff na wenyewe wa Uganda. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
The captain, kindly.
ndo anakwenda kumkabidhi Kizito Gavin, captain wa timu ya taifa ya Uganda. Naweza kusema ndio hivyo,
Ladies and gentlemen, CECAFA Under 20 AFCON Qualifiers Tanzania 2020, the champions, Uganda National Team, mabingwa wapya wa CECAFA chini ya umri wa miaka 20.
na kama ambavyo Tanzania walifanya kwa kuchukua kombe Uganda, na wenyewe Uganda wamekuja kulichukua Tanzania.
Shindano limefanyika katika vituo viwili cha Arusha na Karatu, mabingwa wapya hao timu ya taifa ya Uganda.
Na sasa ni rasmi, Uganda ni mabingwa na wameshakabidhiwa kikombe chao, na ndo hivyo mashindano hayo yakimalizika,
DJ, stand up for the champion.
mchezaji mabingwa rasmi sasa ni Uganda, kama ambavyo wanaonekana kwenye picha pamoja hapa wakisherehekea burudani hiyo.